Umewahi kufikiri kuhusu huduma ya kichungaji na kazi ya mchungaji, uzito wake, umuhimu wake kwa kanisa kama shirika na umuhimu wake kwa mshiriki mmoja mmoja? Biblia inamtaja mchungaji kama mlinzi wa kuta za Sayuni, na kama mlinzi wa kuta, yeye mchungaji hulilinda kanisa, hulinda usafi wa kanisa na mafundisho yake. Kama mlinzi, mchungaji hulinda kanisa dhidi ya mashambulizi ya adui. Kama mchungaji hulinda mali za kanisa kama shirika. Kama mchungaji na mlinzi, yeye ndiyo muhimili wa utawala na uongozi wa kanisa. Lakini siyo hilo tu kwamba mchungaji anashughulika na kanisa kama shirika. Mchungaji ana umuhimu mkubwa katika maisha yako binafsi. Ulipozaliwa ni mchungaji aliyekuweka wakfu kwa Bwana. Na ulipokuwa mtu mzima na kuamua kuwa mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ni mchungaji aliyekubatiza ili uwe mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ulipopata mwenzi wa maisha, ni mchungaji aliyekuunganisha ndoa. Mchungaji si tu kwa shirika, kanisa kama shirika, lakini ni muhimu kwa mtu binafsi. Pasipo mchungaji, maisha ya kanisa yasingekuweko. Pamoja na wajibu mzito huu wa mchungaji alionao, mchungaji kama binadamu anakabiliwa na changamoto mbalimbali anapotekeleza majukumu yake. Yeye ni sehemu ya jamii. Mambo yote magumu yanayokuweko katika jamii yanamgusa. Yeye ni baba katika familia, kiongozi wa familia kama viongozi wengine. Changamoto za familia, malezi yanamgusa, vinamgusa. Yeye mchungaji ni mwanajamii. Mchungaji ni baba wa familia. Mchungaji ni sehemu ya taifa. Mchungaji ni mtu kama watu wengine wowote. Tarehe 14 mwezi wa Oktoba 2017, kanisa la ulimwengu limetenga kuwa sabato ya kutambua kazi ya mchungaji. Hebu mkumbuke mchungaji aliyekubatiza. Mkumbuke mchungaji aliyekufungia ndoa yako. Mkumbuke mchungaji aliyekuweka wakfu ulipozaliwa, ama aliyeweka wakfu watoto wako wazuri ambao Mungu alikupatia kama zawadi. Mwandikie ujumbe kupitia vyombo vya habari. Mwandikie ujumbe kupitia mitandao ya kijamii. Mwandikie kadi ya kumpongeza mchungaji. Ajihisi ya kwamba kazi yake aliyoifanya inatambuliwa. Tarehe 14 ni siku muhimu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunapomtazama mchungaji katika umuhimu wake, yeye ni mlinzi wa shirika, wa kanisa kama shirika, akilinda mali, akilinda mafundisho, akilinda usafi wake, ni muhimili wa uongozi. Pasipo mchungaji hakuna uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini yeye ana sehemu muhimu katika ustawi wa maisha yako ya kiroho. Ndiye alikuweka wakifu ulipozaliwa, ndiye alikubatiza, ndiye aliyekufungia ndoa yako. Mkumbuke mchungaji, mwombee mchungaji, mtie moyo mchungaji, mwandikie kila neno ambalo unadhani litamuinua mchungaji. Mungu akubariki unapoungana na washiriki wengi, mamilioni ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni katika Sabato ya tarehe 14 wanapotoa pongezi kwa wachungaji wao. Wewe mkumbuke mchungaji wako. Mungu akubariki.
Wameitwa wakati wa shida na raha.